Picha. Unaweza piga picha alafu akutumie kwa WhatsApp.
Pesa hapa kamera.
Ngoja tu atakutengenezea.
In an area, they should know those people wenye wanalipa.
Please. Goi.
Are you the one?
What I know.
Ndio.
Oh.
Born in 12 December 19.
It is not shared. Transfer.
Tumegundua watu wengi hawaelewi maana ya kupiga kura, maana ya kuchukua na kupiga kura. Kwa hivyo tunawahimiza na kujaribu kuwaelezea kwamba kura ni haki yako, ili tuweze kuchagua viongozi ambao tunaotaka wa maendeleo. Kulalamika na huchukui kura haisaidii, maana lazima uwe na kura ndio uweze kuchagua kiongozi unayemtaka. Lakini usipochukua na baadaye kuanza kulalamika haina maana. Kwa hiyo ni muhimu sana tunajaribu kumuhimiza waweze kuchukua, maana ni haki yao, na wachague viongozi ambao wataleta mabadiliko. Tunataka uongozi ulio bora katika nchi yetu ya Kenya. Sasa wale ambao tunataka kuwania viti, tuweke ubinafsi na utofauti kando, maana kura wote lazima tujitokeze kuweza kuandikisha. Kwa hivyo kwanza tunashukuru kwa ofisi ya IEBC kuweka vituo ambavyo vinasajili kura. Kwa hivyo mimi binafsi kile nimeweza kufanya, nimeamua kushirikiana nao tuweze kutembea, kusongea wananchi karibu pahali walipo ili waweze kujiandikisha. Tumeona kwamba tukiwasongea, kuna wale ambao wako katika maboma hawawezi kuondoka, lakini nilipokuwa nikiongea na wale clerks wa ama wale wanaoandikisha kura wa IEBC wamekubali kama kuna mama mzee, mgonjwa, wale ambao hawajiwezi kuja katika kituo ambacho wanaandikishia, wako na uwezo wa kubeba vyombo zao pale, tunaenda tunaandikisha. Alafu vile vile tunaongea nao kwa njia ya kuwaeleza, maana wengine hawaelewi umuhimu wake. So hivyo hiyo kuwaeleza ndio imefanya wameanza kuelewa na kuandikisha. Niko na imani kwamba tunapoendelea, kabla ifike mwisho tutakuwa tumefaulu.
Sisi watu viongozi wengine tumeambia IEBC wakuwe flexible, waende mpaka mitaani kutafuta watu wapate kura, na wamekuwa wa cooperative, wanaenda mpaka kwa mitaa kutafuta watu kupeana kura. Lakini tatizo ni kwamba hawa watu wenye wanatakana wakate kura wanaamini hawa watu wa IEBC wako na pesa, wanaitisha pesa ndio wakate kura. Mimi nawaambia kupiga kura ni haki yao. Nawaambia, na usipopiga kura utapatia mtu mwingine nafasi ya kupiga kura, na hiyo decision itatengenezwa itakuhujumu kesho. Kwa hiyo mimi nataka kuwahimiza wanyo wanataka kuuliza pesa, waambie hakuna pesa inapeanwa kwa kukata kura. Hiyo utoke ujitokeze mwenyewe ukate kura, kwa sababu hiyo ndio kura itakuwezesha kuchagua ile kiongozi mwenye atakusaidia kesho. Hospitali mingi Kenya hii wenye wameshika vipande ya wagonjwa ili walikuwa na deni wakashika kipande na hawezi kupata kipande kupiga kura. Tulikuwa na mkutano wa tarehe Ijumaa na director wa Moi Referral Hospital. Na mimi nataka kumshukuru kwa sababu yeye alisema ako na vipande 30,000 na ameamuru hizo vipande vipeanwe, na mimi nataka kupeana ujumbe kwa saa hii, nimeshika vipande kwa sababu ya jambo fulani ama jambo fulani. Tunawahimiza wapeane hizo vipande mara moja ili wananchi wapate nafasi ya kutumia kupata kura na wafanye na wasipate nafasi, wasikose kujumlisha kwa kupiga kura na wakose kuchagua viongozi wao wa kesho.